Amepitia maumivu yale, anajua ni nini wanachopitia wagonjwa wa figo, na ndio maana akaamuaje na wazo la kuanzisha foundation ya Professor Jay Foundation, lakini kikubwa zaidi aende kuwagusa na kuwasaidia wagonjwa wenzake kama yeye ambao wanapitia kadhia hii ya mateso ya ugonjwa huu wa figo. Lakini pia taasisi ina program nyingi. Sio kwamba itakuwa anafanya shughuli za figo tu peke yake, hapana. Hii ni initiative ambayo taasisi imekuja kuanza nayo kama initiative ya kwanza. Tunaposema initiative ya kwanza ni program ya kwanza, lakini taasisi ina program nyingi ambazo itaenda kuzifanya kuanzia mwakani kwenda mbele. Tumeanza na hili, lakini tutaenda kusaidia kwenye magonjwa mengine mbalimbali kama HIV, yani ukimwi. Tutaenda pia kupigia kampeni na kutengeneza awareness, ufahamu ya watu kwenye magonjwa kama hayo ya ukimwi, afya za uzazi, unavyozungumzia mambo ya gender equality, usawa wa watu, unajua ile kwa jinsia zote, kike na kiume. Tunaenda kupigia kelele mambo mengi sana, kutoa elimu kwa watu kwenye mambo nyanja nyingi. Lakini pia tunaenda kufanya program za youth empowerment. Vijana wengi wanatakiwa waweze kuwezeshwa. Watu wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, unajua ajira sasa zimekuwa ngumu, lakini vijana wanatakiwa wawezeshwe, wapewe elimu, kazi ambazo zinaweza kuwasaidia kujiajiri wenyewe na kuweza kuendesha maisha yao. Lakini pia taasisi inaenda kufanya program hata za innovation, za IT. Tumegundua kwamba katika tukiwa tunamuuguza Professor Jay, tumegundua hospitali zetu nchini Tanzania zina tatizo kubwa sana la mifumo kusomana. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sasa tuweze kutumia taasisi hii kuweza kuleta program kuisaidia serikali kuweza kushiriki na mashirika kuweza kuisaidia serikali kudesign na kudevelop program nyingi ambazo zitakuwa za innovation kwenye kuboresha mifumo ya mahospitali nchini iweze kusomana. Umeona? Kwa hiyo ni program nyingi ambayo taasisi inaenda kufanya, lakini tumeanza na figo kama initiative ya kwanza ambayo inaenda kupigia kelele na kusaidia wagonjwa wa figo, lakini tutakuja na area nyingine nyingi mpaka kwenye kilimo. Taasisi hii itaenda kufanya vitu vya kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri kwenye fursa ya kilimo.
Lakini pia tangu nimekusikiliza unaongelea Professor Jay Foundation na kusikia unaongea sana kwa jamii kwa upande wa afya, kwa upande wa elimu, na nikiangalia Black Rhino ni msanii mkubwa sana, Professor Jay msanii mkubwa sana. Nikatamani kujua kwenye foundation labda kutakuwa na chochote ambacho kinahusiana na usanii kwa maana ya kuigiza, labda kuimba au nini. Naona taasisi zote, I mean, pande zote naona zimebase kwenye elimu pamoja na afya.
Yes. Afya. Yeah, kuna elimu afya, lakini pia tuna mambo ya ICT kama nilivyosema, kuleta innovation kwenye mifumo ya afya na mifumo mingine ambayo inalegalega kwenye innovation za mifumo.
Okay.
Lakini pia sio kwamba tutabase kwenye vitu hivyo tu. Kwenye moja ya programu yetu pia inaitwa Afya na Muziki Tour. Afya na Muziki Tour ni programu ambayo inahusisha wasanii, kutumia wasanii kuweza kutoa elimu ya mambo mbalimbali kwenye jamii, lakini itakuwa inafanyika kwa njia ya burudani. Kwa hiyo taasisi ya Professor Jay itakuwa inaandaa matamasha, itakuwa inaenda mikoa kwa mikoa nchi nzima kutoa elimu ya afya, kutoa elimu ya mambo mengine mbalimbali na kuwawezesha vijana. Lakini tumeona sisi tumekaa kwenye burudani kwa miaka mingi sana. Maisha sio burudani peke yake, maisha ni burudani, lakini inatakiwa sisi kama tumeshakuwa icon ya muziki Tanzania, inatakiwa tutumie uwezo wetu na icon zetu tulizozijenga katika Tanzania kwenye muziki kuweza kupenyeza ajenda zingine za kuwezesha na kufaidisha jamii kwa maana ya nyanja hizo za afya, kwa maana ya kutumia icon zetu za muziki kuweza kuelimisha vijana kwenye mambo ya youth empowerment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni tunaunganisha mziki, burudani, lakini tunaisaidia jamii hapo hapo. Yeah.
Kuna changamoto fulani kwa wasanii, swala zima la afya. Unafahamu wasanii kupata huduma ya afya, lakini pia kufanya kazi wakizingatia afya kama mtaji mkubwa. Foundation inafanya nini katika hili?
Sijaelewa vizuri swali.
Wasanii kuzingatia kujitunza kiafya, lakini pia wasanii kupata huduma ya afya.
Of course, yeah, ni kweli. Ni kweli.
Wanafanya, wewe umefanya mziki, unafahamu ukitoa single ndo unapata pesa, lakini pia sio mtu ambaye anatengeneza pesa kila mwezi.
Ndio. Ndio.
Mnafanya nini katika hili?
Kikubwa kama tulivyosema, tunajaribu kuwa empower vijana katika nyanja nyingi, sio kwamba vijana tu ambao wako mitaani, hata wasanii wenyewe pia wanahitaji kupata elimu kubwa, na ndio taasisi inaenda kufanya vitu kama hivyo.
Tujikite kwa wasanii hasa swali hili.
Sisi wengine kaka zao tumeweza kufanya muziki miaka mingi iliyopita nyuma. Tunajua showbiz, hii entertainment industry imejaa na vitu vingi. Umeelewa? Kuna vijana wengi wanaangukia wasanii wakubwa, lakini leo hii wako kwenye madimbu ya kutumia madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Sisi tunahitaji kuwaelimisha wale wasanii, group la wasanii kwamba jamani, sikilizeni, ukishakuwa kwenye stardom, ukishakuwa msanii mkubwa, kuna mambo mengi, utapata makundi yatakushawishi utumie unga. Ukishakuwa mraimu wa madawa ya kulevya, ina hasara yake, utapoteza brand yako, utaweza kupoteza nguvu kazi yako ya kuweza kufanya show na kuja kuwa brand yako ili kuendelea kuwepo. Na inafahamika wasanii wengi ambao wamekuwa waraibu, watu wameona jinsi ambavyo wameharibu maisha yao na kila kitu. Kwa hiyo sisi kwa upande wa wasanii tutakuwa tunatoa elimu ya kusaidia wasanii kuweza kuwaelimisha waishi vipi katika maisha ya kimuziki, watunze vipi afya zao, wachana na mambo ya uraibu. Wasanii wakishakuwa kwenye stardom, mambo ya wanawake yanajulikana, yapo mengi sana. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunafanya pia elimu kwa wasanii, kuwaelimisha kwamba bwana, namna gani ya kuishi ukiwa kwenye stardom. Jitunze vipi, umuhimu gani wa kuingia kwenye ndoa na kuzingatia maisha ambayo yanakuwa yanatakiwa na ina faida gani, kuliko kuwa umekaa tu single unagusagusa unagusagusa, mwisho wa siku unaliokota.
Okay,
Career ya Professor Jay sasa hivi anatoa EP, ndio career inaendelea ama itakuwa ni kazi kwa ajili ya kubaki ana base na foundation?
Career Jay inaendelea. Yaani hata sasa hivi mkiongea naye atawaambia the same, kwa sababu kuumwa kwake sio kwamba eti ndo ameacha mziki. Unaona ameendelea kupush wakati ana recover, lakini bado ameweza kuwa na nguvu za kupambana kurekodi EP yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado mziki uko katika damu yake, ni bado mziki uko katika career yake. Ni kitu ambacho hawezi kukiacha. Nadhani una kumbukumbu alivyokuwa mwanasiasa na still alikuwa anatoa single. Kwa hiyo bado mziki utakuwa unaendelea kufanyika. Huyu mzee mbishi sana, na ndio maana ametoa EP akiwa bado yani ana recover. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye akishakaa vizuri, eleweni magoma atazidi kuwa makali mengi. Watu waitafute EP ya Nusu Peponi Nusu Kuzimu ambayo inatoka leo. Watasikia mawe ya huyu mzee ya hatari kabisa. Umeona bwana, na aendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kumboreshea afya yake. Kikubwa ndio hicho, ili aweze kuwapa burudani.
Kwenye EP tutegemee kukusikia ndani?
EP nimeikosa kwa kweli, sikufichi. Mimi niliweza kuwa mmoja wa wasanii ambao wa kwanza ambao Jay aliweza kuwashirikisha kwenye albamu zake za mwanzo. Kama nakumbuka albamu yake ya Machozi Jasho na Damu, nilifanya ngoma inaitwa Nawakilisha pale. Na ndipo nilikuwa ngoma yangu ya kwanza kuingia studio kurekodi. Nilikuwa sijawahi kurekodi. Nilipitia pale na Majani akanikubali baada ya kufanya ile ngoma na Jay anawakilisha, akanipa studio, akanirekodi, akanipa record label, akanisign. Kwa hiyo kutokea pale ndo nikaanza kuonekana Black Rhino kutoka kwa P-Funk Bongo Records, ikatoka magoma kama Mistari na mengineyo na mengineyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika na vitaendelea kufanyika.
Okay, EP na ngoma ngapi?
EP ya Professor Jay ina ngoma 4. Yeah, ina ngoma 4.
Sawa, tupenda kujua labda ilikuwaje rais kuikamilisha, tunafahamu kidogo afya yake ilivyo, tupe kidogo story.
Yeah, nafikiri mwenyewe ataelezea vizuri, lakini ilikuwa ni changamoto. Safari yake ndefu, na producer, executive producer wa hii album ni producer wake Bin Laden. Amesimamia kazi nyingi sana pale, ingawa kuna kazi zingine zimetengenezwa na producer wengine, wataona pale kwenye track list. Lakini kikubwa ilikuwa ni changamoto kwa sababu wakati mwingine anakuwa yuko sawa, mara wakati mwingine anakuwa yuko sawa, anatakiwa amalizie ngoma. Yani changamoto zilikuwa zinatokea, inabidi arudi hospitali apate dozi, au anatakiwa afanye dialysis, inabidi wa stop kazi, wasubiri wiki mbili tatu akae sawa, mara sauti imezungua, mara yani hivyo. Kwa hiyo ilikuwa na safari ndefu kwa kweli. Asante. Asanteni sana.